Tarehe 21 mwezi wa 12 mwaka 2024 majira ya saa 7:58 katika kijiji cha Kabukome kilichopo kata ya Nyarubungo wilaya ya Biharamulo kwenye mlima wa kupandishia kabla nataka kuanza poli la Kasindaga ambalo lipo kati ya wilaya ya Biharamulo na wilaya ya Muleba, gari namba T 857 DHW aina Scania linalofanya safari zake kati ya Kigoma na Bukoba liliacha njia na kupinduka na hatimaye kusababisha vifo vya watu 11. Kati ya hao wanaume ni 4 watu wazima, wanawake watu wazima ni 5, mtoto wa kiume ni mmoja na mtoto wa kike mmoja, na miili yote iko hospitali teule ya wilaya ya Biharamulo. Lakini pia tumepata majeruhi 16. Katika hao tuna watoto wawili, wanaume 5, pamoja na idadi iliyobaki, sehemu iliyobaki ni ya wanawake, kwa maana kutimiza hiyo hesabu ya watu 16. Chanzo cha ajali ni kufeli kwa mfumo wa gari zima, kwa sababu gari hili lilivyotoka Kigoma kwenda Biharamulo kwenda Bukoba lilimpitiliza mtoto mmoja ambaye alitakiwa kushuka kijiji cha Nyamanga. Sasa bahati mbaya ndugu zake wakapiga simu kwamba huyu mtoto mmempitisha. Sasa na yeye mwenyewe wakati kanapita ni mtoto wa miaka kama 8-9, kalikuwa kamesinzia. Sasa ndugu wakapiga, jamani, mbona tumeambiwa mtoto yuko humu na hatumuoni akishuka? Sasa dereva akawa anatafuta ni gari gani atamfaulisha huyu mtoto arudi. Kwa akakutana na Costa kwenye mlima huu. Alivyokutana na Costa, kwa sababu ya ile ya haraka tumwahishe mtoto, akasimamisha gari mlimani. Konda akashuka na mtoto ili amwahishe kwenye gari ambayo ilikuwa inarudi Biharamulo, ili ule mtoto apande mle aweze kurudishwa kule anakokwenda. Kwa bahati mbaya mfumo wa gari ukagoma, mfumo wa breki, mfumo wa gia, yote ikaleta tabu, gari ikaanza kuserereka. Sasa imeserereka, dereva amejaribu kuhangaika nayo labda amalizie ile eneo lililobaki mpaka pale. Kwa bahati mbaya ikawa imemshinda, ikatoka nje ya barabara, ikabinuka. Na kimsingi kilichofanya hawa wengi wapoteze maisha ni kwa sababu walilaliwa. Baada ya gari kubinuka miguu juu, walikandamizwa na gari. Kwa hiyo kule kukandamizwa hatimaye wengi ukapelekea umauti wao.